Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, kama tulivyotangulia kusema kwamba darsa hizi tulikuwa tukiendelea nazo katika kitabu Nikah. Alhamdulillah tukamaliza mlango wa nikah na tukaweza kuingia vile vile katika mlango wa talaq, lakini baada ya darsa moja ama mbili tatu tukawa ni wenye kusimama kwa dharura iliyokuwa haiwezi kuepukika, lakini alhamdulillah leo kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki yake tumeweza kurudi tena. Tumuomba Jalla sha'nuhu atujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba tumepata taufiki na idhni kutoka kwake, tuendelee zaidi na zaidi insha Allah. Pamoja na kuwa mlango wa talaq tulikuwa tumeuanza, lakini kule kukatika na tulikuwa hatujaenda masafa marefu, tumeonelea kwamba tuuanzishe tena mwanzo mlango huu ili tuweze kuunganisha maudhui na tuweze kuunganisha musalsal wa durusu hizi katika mlango wa talaq. Asema mwenye kitabu ambaye ni Maulana Abu Shaja, asema faslun at-talaqu wat-talaqu darbani sarihun wa kinayatun fas-sarihu thalathatu alfaz at-talaqu wal-firaqu was-sarah ولا يفتقر صريح الطلاق إلى النية والكناية كل لفظ احتمل الطلاق وغيره ويفتقر إلى النية. Asema mwenye kitabu faslun ni upambanuzi baina ya mazungumzo yaliyopita na mazungumzo yanayokuja. Kwa lugha ya madrasa na wanafunzi huambiwa faslun ni kigawanyo, ama faslun hiki ni kigawanyo. At-talaqu ni talaq. Asema mwenye kitabu wat-talaqu darbani, talaka ni sampuli mbili, sarihun wa kinayatun. Kuna talaka sarih na kuna talaka ya kinaya, na hayo yataelezwa katika darsa insha Allah. Fasarihu thalathatu alfadhin, talaka ambayo kwamba ni sarih imechukua maneno matatu. At-talaqu, neno la kwanza ni talaq, walfiraqu, neno la pili ni alfiraq, wasarahu, na neno la tatu ni as-sarah. Hayo yote yataelezwa insha Allah. Wala yaftaqiru sarihu at-talaqi ila an-niyyati, wala talaqa ambayo kwamba ni sarih ambayo imebeba hayo maneno matatu, la yaftaqiru ila an-niyya, maneno hayo hayana haja ya nia. Walkinayatu, na talaka ya pili ambayo kwamba ni kinaya, ambayo kinaya yenyewe maana yake ni kullu lafdhin ihtamala talaqa wa ghayrahu, ni kila neno ambalo kwamba laweza kuchukua maana ya talaka na laweza kuchukua maana nyingine. Wayaftaqiru ila niyya, talaka ya kinaya kwa kuwa imechukua maana ya talaka na imechukua maana nyingine, neno hilo yaftaqiru ila niyya, lahitajia nia. Tumeambiwa hapa kwamba tusoma mlango wa talaq. Talaka ni kitu gani? Huwezi ukafahamu kitu wala huwezi ukajua kitu bila ya kujua sura na picha ya kile kitu. Tuweza kukaa hapa miezi na miaka tuzungumza talaka talaka talaka, maneno mengi, kumbe mtu mwenyewe ukija kumuuliza talaka ni nini hajui. Wewe wasikia tu mazungumzo mengi na kupoteza wakati kwingi, kumbe kile ambacho kwamba waelezwa mwenyewe hukijui ni nini. Kwa hiyo ndio wanazuoni wakatuwekea mwanzo wa kila mlango, wanatueleza ule mlango wenyewe ni kitu gani.
Ukiingia katika kuzungumza udhu, utaelezwa kwanza, kabla hujaelezwa masharti na sunna na nguzo za udhu, kwanza udhu wenyewe ni huu hapa, ndio zile nguzo na zile sharti uzipeleke katika kile kitu ambacho kwamba ukijua sura yake. Ni mfano mtu sahihi akuite akwambie, bwana, mtu fulani kazi yake ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, yuwafanya jambo fulani, huyu bwana yuko hivi na hivi na hivi, mtu mwenyewe humjui. Zile sifa na yale mazungumzo mengi utayapeleka wapi? Lakini ukija kuambiwa bwana Imamu Imtiaz, ule bwana usimwone vile bwana, yule yuko hivi na hivi na hivi, picha yako moja kwa moja ya kuvuta kwa nani? Kwa Imamu Imtiaz, kwa sababu wamjua. Kwa hiyo ndio ambiwa kitu chochote kwanza lazima ukifahamu kitu chenyewe ni nini, ndio baadaye yale mazungumzo utafahamu kwamba haya mazungumzo yanalengeshwa katika jambo fulani. Kwa hiyo kuna udharura wa kufahamu talaka yenyewe kwanza ni kitu gani. Asema kwamba talaqu lughatan halul qaidi wa talaqu shar'an hallu aqdi nikahi bilafdhi talaqi wa nahwihi. Asema talaka katika lugha ya Kiarabu ni halul qaidi, ni kufungua kifundo. Kufungua kifundo inamaanisha hapa kwamba kuna kifundo fulani ama kifungo fulani kilikuwa kimefungwa. Sasa talaka ni kuja kufungua kile kifungo, japokuwa hayo mazungumzo ni maana ya kilugha ya Kiarabu. Hapa tunapozungumza, maadamu twazungumza masala yanayofungamana na dini yetu, na masala yenyewe yazungumziwa kwa lugha ya Kiarabu, ambapo masala yenyewe ni ya sheria ya Kiislamu, imekuwa ni dharura kila jambo linalofahamishwa hapa lifahamishwe kwa mambo mawili. Tufahamishe jambo hili kwa lugha ya Kiarabu, maana yake ni nini? Kwa sababu ni lugha tunayoizungumzia. Kisha vile vile lifahamishe jambo lenyewe kwa sheria ya Kiislamu, kwa sababu ndipo linapokusudiwa. Ndio utakuta alwudhu lughatan wa shar'an, as-salatu lughatan wa shar'an, as-sawmu lughatan wa shar'an, al-hajju lughatan wa shar'an, az-zakatu lughatan wa shar'a. Leo tusoma at-talaqu lughatan wa shar'a. Ni nini talaka katika lugha ya Kiarabu na nini talaka katika sheria ya Kiislamu? Ndio tumeambiwa at-talaqu lughatan halul qaidi. Talaka katika lugha ya Kiarabu ukiambiwa neno at-talaq, maana yake ni kufungua kifundo au kufungua kifungo. Unaona ile kamba, kichukua ukiifunga ile kamba yenyewe tu yenyewe bila ya kufunga nguzo wala kufunga kitu, ile kamba yenyewe uifunge mafundo. Kisha ukija sasa wataka kufungua ile kamba, waweza ukaambiwa taliq. Bwana, wanaambia ni taliq. Mimi najua lugha ya Kiarabu, kinaambia taliq ni kama unaambia ni mtaliki mtu. Utaambiwa naam, mtaliki mtu, lakini hiyo ni maana ya kisheria, isipokuwa mimi hapa nazungumza na wewe kwa maana ya lugha ya Kiarabu. Ehe, maanisha nini? Nakwambia taliq yani halil qaid, fungua kile kifundo ambacho kwamba kimefungwa. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hiyo at-talaqu lughatan halul qaidi, talaka katika lugha ya Kiarabu ni kufungua kifungo. Tayib, wa talaqu shar'an hallu aqdi nikahi bilafdhi talaqi wa nahwihi. Talaka katika sheria ya Kiislamu ni hallu aqdi nikahi, ni kuifungua aqdu nikah bilafdhi talaqi wa nahwihi, kwa matamshi au kwa neno la talaka na mfano wake. Sasa ndio tumekuja katika yale makusudio ambayo kwamba yakusudiwa. Sheria inapozungumza huwa inamaanisha maneno na makusudio ya sheria, isipokuwa twafahamishwa maneno katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu yale mazungumzo yatazungumzwa kwa lugha ya Kiarabu, ili kila mahali ukipita ukiona neno hili kwa lugha ya Kiarabu upate kufahamu hapa hatukusudii lugha, hapa tukusudia sheria. Kwa hiyo ingawaje neno hili katika lugha lafahamisha maana fulani, lakini fahamu hapa hatukusudii lugha, hapa tukusudia nini? Sheria. Ambapo wanazuoni wanatuambia almaana allughawi a'ammu min almaana alshar'i, maana ya kilugha ni kubwa zaidi, ni panufu, ni pana zaidi kuliko maana ya kisheria. Maana ya lugha ni am, lakini maana ya sheria ni khas. Ndio utakuta kila neno ambalo kwamba lafahamishwa kisheria, neno lile lile katika sheria liko katika lugha, lakini lile neno la katika lugha limechukua Tandu tofauti tofauti kwa upana zaidi. Tuzungumze hapa hapa katika neno la talaka tupate kufahamu kuwa ni nini maana ya kuwa maana ya kilugha ni kubwa zaidi kuliko maana ya kisheria. Sasa hapa tumesema at-talaqu lughatan halul qaid. Talaka katika lugha ni kufanya nini? Ni kufungua kifungo. Na talaka katika sheria ni kuifungua nikah. Haya, sasa ni nini maana ya kuwa maana ya kilugha ni kubwa na maana ya kisheria ni khas? Tukisema talaka katika lugha ya Kiarabu ni kufungua. Je, kufungua nikah ni kufungua? Naam. Je, kufungua kamba ni kufungua? Naam. Je, kufungua mlango ni kufungua? Naam. Je, umepiga fundo katika nguo yako ni kufungua? Naam. Je, lakini hizo zote ndiyo talaka ya kumwacha mwanamke? Sio talaka ya kumwacha mwanamke. Kwa hiyo maana ya lugha ya Kiarabu ni kubwa zaidi. Neno la kilugha linaweza kuingia mahali nyingi, lakini neno la kisheria linaingia pale pale lilipolengwa na lilipokusudiwa. Nafikiri tumepata japo kwa mbalimbali hapo. Kwa hiyo talaka katika lugha ya Kiarabu ni kufungua kifungo. Je, kumwacha mwanamke talaka ni kufungua kifungo? Naam. Lakini talaka katika sheria ya Kiislamu inaingia pale pale tu katika kufungua kifungo cha nikah. Tofahamiana? Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kuwa neno au maana ya Kiarabu ni kubwa zaidi kuliko maana ya kisheria, kwa sababu maana ya kisheria yalenga pale palipokusudiwa, lakini maana ya kilugha inaweza kuenea mahali popote. Ukiambiwa taliq, na mimi nakusudia lugha ya Kiarabu, waweza ukamwambia mtu taliq, fungua ile kamba uliyofunga. Taliq, fungua hiyo nguo uliyofunga. Taliq, fungua hii mahali uliyofunga. Kwa hiyo kwa sababu ni maana ya kilugha ya Kiarabu na yaingia sehemu nyingi. Lakini ukimwambia mtu ana talaqtuki, umeenda kumwambia mke wako bwana, ana talaqtuki, mimi nimekutaliki. Mwanamke wafunga virago enda zake, kisha uja kumwambia ah, bwana mimi nimekusudia kwamba nimeacha hii, nimefungua hii kamba ambayo kwamba imefungwa hapa nyumbani. Hiyo haiendi. Ndio tukaambiwa talaka katika sheria ya Kiislamu ni maneno mawili. Kuna neno ambalo kwamba ni sarih, halina mazungumzo wala halina mchezo ndani yake. Kwa hiyo ukitumia neno talaka, hilo linaenda moja kwa moja katika talaka ya kisheria, ambapo talaka ya kisheria ni nini? Ni kumwacha mke. Ndio tukaambiwa at-talaqu shar'an hallu aqdi nikah, ni kuifungua kifungo cha nikah. Je, nikah ni kifungo? Naam, sababu tuambiwa kwamba an-nikah huwa ibahatu alwat'i bilafdhi zawaji au an-nikah au tarjumatuhuma. Nikaha katika sheria ya Kiislamu, ili upate kufahamu kwamba talaka hufungua nini, kwa sababu talaka yenyewe hufungua nikah, nikah imefungwa. Sasa nikah ni ibahatul wat'i, ni kuhalalisha tendo la ndoa bilafdhi nikahi, kwa lafdhi ya nikah, au tazwiji, ama lafdhi ya zawaji, au tarjumatuhuma, ama translation ya maneno mawili hayo. Kwa hiyo kwa kuwa hapa tulipokuja kumfungisha yule bwana harusi, bwana zawajtuka fulana ibnata fulan biidhniha wa biidhni waliyiha wa bilmahr almuttafaq alayhi. Wewe ukisema qabiltu nikahaha wa tazwijaha bilmahr almuttafaq alayhi, ni kwamba sisi tumefunga nini? Tumefunga wenyewe Waswahili hasa wa Kibara kwambia pingu za maisha. Fasarihu thalathatu alfadh. Talaka ya sarih ni ile talaka ambayo kwamba itatolewa kwa maneno matatu, na tumesema sarih ni ile ambayo kwamba hiyo haina kitu kingine, hiyo ni talaka tu. Ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, mambo matatu ukweli wake ni ukweli na mchezo wake vile vile ni ukweli. Na moja katika mambo matatu hayo ni talaka. Talaka haina mchezo. Talaka ukweli wake umemwacha mwanamke, ukweli ameachika kwa sababu ni ukweli, na mchezo wake pia umemwacha mwanamke kimchezo, nayo pia ni ukweli. Haina mchezo talaka kwa namna yote. Fahdharu, tutahadharini na kuchezea talaka.
Ukimwambia mwanamke nimekutaliki, ushamtaliki. Ulikuwa ni mwendawazimu, ulikuwa umefanya nini, ulikuwa umelewa, ulikuwa ni mzaha, ulikuwa umekasirika, ulikuwa hasira zimekutoa katika mipaka. Kwa hiyo kama hasira zilivyokuweza kutoa katika mipaka, vile vile zimekutoa katika ndoa. Kwa nini ukubali hasira kukutoa katika mipaka, usikubali kukutoa katika ndoa? Yaani kukutoa katika mipaka, umekubali kwamba hasira zimenitoa katika mipaka, vile vile kubali kwamba imekutoa katika nini? Katika ndoa. Kwa hiyo kumwambia mke wako nimekutaliki, wewe si mke wangu, yani talaka imefika, imepita. Fasarihu thalathatu alfadh, talaka ya sarih ni maneno matatu. At-talaqu, neno talaka lenyewe, kwa sababu hilo ndilo lilowekwa kwa ajili ya talaka. Wal firaq, neno firaq pia vile vile ukimwambia mke wako nimefarikiana na wewe, nimeepukana nawe, mimi nawe tushaepukana. Kwa hiyo hilo vile vile ni sarih, na hasa ukiyatumia kwa lugha ya Kiarabu. Wasarah, sarah ni kumwacha mtu hur. Bwana, mimi nishakuacha hur, wewe kutoka sasa uko hur. Hilo nalo halirudiki. Kwa hiyo hayo ni maneno matatu, talaka na firaq na sarah. Hayo ni maneno sarihi yamewekwa. Wasarihu huwa ma wudi'a min ajli ma'nan khas. Sarih ni neno ambalo kwamba limewekwa kwa ajili ya maana khaswa. Ukilitumia pale pale kwa maana ile, au ukilitumia neno hilo haliendi mahali nyingine, kwa sababu neno hilo katika sheria halitumiki mahali nyingine, hutumika hapo hapo tu. Kwa hiyo talaq na sarah na firaq, hayo yamewekwa kwa ajili ya talaka, hayaendi mahali nyingine. Hayo ni maneno ya sarih. Ama kinaya ni neno ambalo kwamba laweza kuingia katika talaka na laweza kuingia mahali nyingine. Kwa hiyo neno hilo ili liwe ni talaka, yaftakiru ila nia, ni lazima utie nia ya kwamba nazungumza neno hili na kusudia ni talaka. Kwa hiyo hili neno ambalo kwamba halikuwekwa kwa talaka haswa, itategemea nia yako umelitumia wapi. Kama mara nyingi tutatoa mfano ya yale ambayo kwamba yapitika, mwanamke na mume wake kukorofishana nyumbani, neno kubwa ambalo kwamba mwanamume yutumia ni kumwambia mwanamke, wewe kwenda zako kwenu, nenda nyumbani. Neno nenda nyumbani si talaka, kwa sababu nenda nyumbani halikuwekwa haswa kwa talaka. Hapo ili iwe ni talaka lazima utie nia. Umemwambia mke wako, bana, mimi mpaka hapa tulipofikia sitaki balaa zako, manake wataka nikuinulie mkono niambiwe nimefanya nini, nimekupiga, mimi siwezi kufikia huko. Wewe la kufanya fungasha virago uende zako wapi? Kwenu. Mwanamke akifika nyumbani kule, wazazi watashtuka, bwana, kwema huko? Utapigiwa simu, bwana, huyu bwana tumeona ameingia bila ya appointment, kuna shida gani? Ni kwema? Ambia ni kwema, tulikuwa tumekorofishana kidogo na nimeona hapa situation haitakuwa mzuri, nimeambia aje apumzike siku mbili tatu, nitakuja kufanya nini, kumchukua. Ah bwana, mimi umeniacha, umeniambia nenda kwenu, mimi najua mtu akaambia nenda kwenu huo umemwacha. Mwambie ndio, wewe wajua hivyo, lakini sivyo unavyojua. Ni kweli wewe wajua kwamba mwanamke akiambiwa nenda kwenu huwa ameachwa, lakini elimu yako haiko sawa. Hiyo ukiambiwa nenda kwenu ni lazima iwe mimi nilikusudia kukuacha wakati nilipokuambia nenda kwenu, lakini mimi sikukusudia kukuacha. Mwenyewe wewe ni mke wangu nakupenda, na najua ni shetani akiingia mahali kidogo lazima tuangalie namna ya kutuliza matatizo. Ndio maana nimekwambia nenda zako kwenu, ikifika siku tatu mbili utanitamani na mimi nitafanya nini? Nitakutamani. Kama waweza kuchukua bolti kuja nyumbani, ama kama huwezi, mimi nikitoka kazini nitakuja kufanya nini? Kuchukua. Kwa nini isiwe talaka? Kwa sababu ni neno ambalo kwamba halikuwekwa kwa ajili ya talaka, na wewe ulipolitoa hukukusudia kufanya nini? Kumwacha. Haya, hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili, bwana, mmekorofishana, hehe bwana, nenda zako kwenu, toka kwenda kwenu. Haya, kule wazee, bwana, huyu amekuja kwema huko? Sema bwana, hakuna kwema, huyo mtoto wenu mimi hanifai tena, kwa sababu hasikii maneno yangu wala sioni kwamba ndoa yetu iweza kuendelea. Msichana akaambiwa, ameanza, bwana, mimi hukuniambia nimekuacha bwana, mimi umeniambia nende nyumbani tu. Ehe, sasa ikiwa nimekuambia nenda nyumbani, mimi najua mtu akiambiwa nenda nyumbani huwa si talaka. Utaambia naam, mtu akiambiwa nenda nyumbani inaweza kuwa talaka, lakini pia inaweza kuwa ni talaka. Ehe, sasa hiyo yako, ambia yangu mimi imekuwa ni talaka.
Kwa sababu nilipokuambia nenda nyumbani nimekusudia kufanya nini? Kukuacha, ushachukua zako zote, bakia kwenu. Nafikiri tufahamiana, sio? Katika sura ya kwanza mume hakutia nia, mwanamke ndiye alikuwa afahamu ameachwa, kumbe hakuachwa kwa sababu mume hakutia nia. Sura ya pili mwanamke alitarajia ataenda nyumbani atafanya nini? Atarudi. Kumbe alipoambiwa enda nyumbani, mume alitia nia ya kufanya nini? Ya kumwacha. Kwa hiyo khulasatul qaul, leo tumezungumza kuhusu talaka, tumezungumza taarifu ya talaka, tumejua kwamba talaka ni kufungua kifungo cha nikah kwa lafzi ya talaka ama lafzi mfano wake. Hiyo ni taarifu, ndiyo maana ya talaka. Kitu cha pili tumezungumza kuhusu sampuli za talaka. Sampuli za talaka ni mbili. Kuna talaka ambayo kwamba ni ya wazi, inaitwa sarih, na sarih ni kitu ambacho kwamba hakihitaji nia. Kwa nini hahitaji nia? Kwa sababu neno hilo limewekwa kwa ajili ya maana hiyo peke yake, na maneno hayo ni mangapi? Matatu: talaq na firaq na sarah. Hiyo ni sarih ambayo ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ni matamshi ambayo kwamba yahitajia nia. Kwa nini yahitajie nia? Kwa sababu matamshi yenyewe ni ya kinaya, na kinaya maana yake ni kitu ambacho kwamba chaweza kuwa ni talaka na chaweza kuwa kitu kingine. Kwa hiyo leo tukome hapo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi na atujalie haya tunayoyasikiliza yawe ni manufaa kwetu sisi leo duniani na kesho akhera, tangu wazungumzaji mpaka wasikilizaji. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anama alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.